Mara kadhaa huenda umekutana na magari haya. Ni jambo la kawaida hasa maeneo ya mjini kuona magari yanayobeba maji taka kutoka katika makazi ya watu hadi katika maeneo ambayo maji taka huhifadhiwa. Si kazi rahisi sana kama inavyofahamika. Hakuna kazi ambayo haina changamoto. Hata kazi hii ina changamoto zake. Yapo maeneo ambayo magari haya ni ngumu kufika kutokana na miundombinu ya maeneo hayo, hasa yenye msongamano wa nyumba au kukosekana kwa barabara. Swala moja tu ambalo pengine ni kukumbushe ni kuwa maji taka haya yamekuwa chanzo cha nishati jadidifu ambayo imesaidia baadhi ya kaya kunufaika na nishati ya gesi itokanayo na taka mwili. Moja ya shirika lisilo la kiserikali la Center Community Initiative lililopo jijini Dar es Salaam linakuletea suluhisho la changamoto ya vyoo inavyoweza kujitokeza katika maeneo ambayo magari ya maji taka hayafiki kiurahisi, kwa kutengeneza mfumo ambao utasaidia ukusanyaji wa maji taka au kinyesi na kuichakata kuwa gesi asilia kwa matumizi ya kupikia nyumbani.
Hichi ni kidude ambacho kinasoma geji, wingi wa gesi. Na maana hapa inaonyesha kama leo gesi imejaa au imeshuka, utasoma hapa. Au watumiaji utakuwa hawaendi chooni kwa wingi, basi gesi nao inapungua.
Kutokana na kero zinazojitokeza katika jamii, taasisi hiyo huanza kwa kuwapa elimu na misaada ya kitaalamu wananchi wanaokaa maeneo ambayo hayafikiki kiurahisi, na katika eneo hili la Spenko wamekabiliwa na changamoto ya kimazingira iliyosababisha kuwepo kwa magonjwa ya kipindupindu kutokana na ukosefu wa vyoo bora kwa sababu ya mazingira yao. Vyoo hivyo vilitiririsha maji mitaani na waathirika wakubwa walikuwa ni watoto.
Hatua ya kwanza ilikuwa kukaa na wanajamii pamoja na serikali kwa pamoja kuweza kuangalia hii ni changamoto kwa pamoja, kwa sababu hatua ya mwanzoni kabisa baada ya kufanya utafiti, ina maana tulikuja na hiyo ya kukaa pamoja sasa kuangalia tatizo lilikuwa matokeo ya utafiti. Kwa hiyo tukakaa pamoja na kuona hili ni changamoto. Baada ya hapo tukaweza kukaa sasa na wanajamii wenyewe kuangalia kwamba sawa, tumeona kuna hili jambo, lakini sisi pia tunaweza tukasapoti mpaka kiasi hiki hapa katika labda kutengeneza huo mtambo, lakini je, eneo litapatikana vipi? Lakini pia katika huo mtambo ambao tunaenda kutengenezwa ni lazima kuwe kuna vyoo ambavyo vimefanya nini, vimeboreshwa ili viweze kuunganishwa katika mradi huu, kwa sababu vyoo vingi vikopo vingine vya kanga, magunia, viroba, yaani ilikuwa ni tafulani. Kwa hiyo sasa vile vyoo kusema kwamba unaweza kuviunganisha katika huu mradi ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo tuliweza kukaa nao na kuanza kuangalia kwamba tunafanyaje. Kwa hiyo wenyewe pia kama wanajamii katika kile kikundi waliweza kufanya enumeration, yani kujihesabu. Waliweza kujihesabu kwamba wako wangapi katika huu mtaa ambao wataunganishwa katika huu mradi, na zile njia, kufanya mapping za kuangalia kwamba njia zipi zitapita huo mradi. Kwa mfano kuna mabomba ambayo yanapita katika ile eneo. Kwa hiyo wanataka kujua kwamba katika hayo mabomba yatapita wapi, nani anaweza kutoa eneo lake. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua za awali. Kwa hiyo baada ya hapo kuna wanavikundi ambao, kuna mwanakikundi ambaye alijitolea eneo la kuweza kuweka huu mradi, then wakashiriki katika kutoa nguvu kazi pia katika kutengeneza huo mtambo pamoja na wataalamu wa CCI. Kwa hiyo tukajenga huu mtambo kwa pamoja, na baada ya hapo watu wakaunganishiwa na wao, lakini bado wanaendelea na jukumu la kufanyaje, la kulinda huu mradi kama kikundi.
Mambo muhimu yanayotajwa kuwanufaisha ni kuokoa takribani shilingi 60,000 kila mwezi ambazo zingetumika kuvuta maji taka. Pia huhifadhi mazingira, badala ya kutumia mkaa hutumia nishati ya gesi kwa matumizi ya nyumbani.
Kila mwezi wana save hapo karibuni 80,000 ya kunyonya maji taka au 60,000 au 90,000. Ina maana tayari na nani, kuna gesi ambayo inazalishwa, mkaa, ina maana baada ya kutumia mkaa, ina maana tayari ana Ana mbadala wake, atatumia gesi ambayo pia atakuwa amesevu hela kwenda kununua mkaa, lakini amesevu mazingira, uharibifu wa mazingira kwenda kukata miti.
Kutokana na kero za kimazingira, Bi Zakia ametoa eneo lake ili kufanikisha kujengwa kwa mtambo huu ambao hukusanya taka mwili kutoka kwenye vyoo na kuchakatwa kuwa gesi.
Kero kubwa iliyopelekea mpaka kutoa eneo ni uchafuzi wa mazingira kutokana na jiografia ya eneo letu sio rafiki, gari halitaweza kuingia, barabara hatuna. Kwa hiyo vyoo vilivyokuwa vinajaa, basi tunalazimika hata kuteka maji kwa mikono na kwenda kumwaga kwenye mfereji. Pia migogoro na majirani, jirani anaweza akakuripoti kwa afisa afya, ukaja ukachukuliwa hatua na ukatoa fine. Kwa hiyo hiyo ni kero sana ilikuwa inanisumbua. Walipokuja wadau wakaona inawezekana tatizo kuondoka, basi mimi nikasema haina haja, wala jitolee ili tuweze kunufaika na mradi. Maradhi yalikuwepo, kipindupindu, UTI zisizokwisha. Hayo ni maradhi nayo yalikuwa yanatusumbua mara kwa mara kwa sababu ya vyoo vinapanda maji mara kwa mara. Ardhi yetu kama unavyoona chemchem. Kwa hiyo na vyoo vinapelekea mara kwa mara kwa na maji. Kwa hiyo maradhi kama hayo kwa hayachezi mbali, kipindupindu, UTI kwa mama wajawazito na watoto vile vile.
Kabla ya mradi system ilikuwa kama hivi. Kila mji huwa una kalo. Sasa changamoto ambazo tulizipata kabla ya mfumo huu kuja, haya makalo wakati mwingine yakijaa, kipindi cha mvua huwa yanavuja. Sawa, itabidi kama limejaa, kwa sababu magari kwetu huwa hayapiti, itabidi mtafute mtu achimbe shimo pembeni refu. Sawa, baada ya hapo utoboe, unahamisha mzigo wote uliomo katika kalo, unahamisha pembeni, zeni baada hapo unafukia, unaziba tena, maisha yanaendelea. Likijaa kama pale hapajakaa sawa, itabidi uchimbe tena pengine. Sawa, uhamishe tena, ufukie, uzibe, maisha yaendelee. Kwa hiyo system baada ya kuileta imesaidia sana, kwa sababu hamna masuala ya kalo si kujaa. Ushaona? Kwa hiyo hata mazingira yanakuwa safi, labda kama ni watoto kucheza wanakuwa salama kutokana na mazingira haya, haruhusu kutapatisha uchafu. Baada ya kukamilisha zoezi la uhamishaji kutoka hapo kwenda pale kwenye mfumo wa gesi, hili tena halina kazi. Kwa hiyo litavunjwa. Hii ni hali ya mwenye anaweza akatengeneza hata jiko, kwa sababu inakuwa tu ni eneo ambalo lipo free, halitumiki tena kwa ajili ya kalo. Ukarabati wa choo bado hakijaisha, kwa sababu huwa kabla ya ujenzi haujaanza, semina ya kwanza tuliambiwa sharti la kwanza vyoo vyote vifunikwe. Kwa hiyo kutokana na adha ambayo tulikuwa tunapata, wakaona tuunganishie kwanza, zeni baada ya hapo ujenzi wa choo tumalizie na tukifunike pia. Na kwa ajili hata bafu bado haijaisha, kwa haraka haraka katungia tu choo kwa ajili ya tupate sehemu ya kujistiri.
Shauku ya Bi Zakia ilikuwa ni kuokoa mazingira, ingawa baadaye alishangazwa na namna taka mwili zinavyoweza kutoa gesi na baadaye ikatumika kupikia au kwa shughuli nyingine.
Mara ya kwanza wakati naambiwa huu mfumo haikunipa wasiwasi. Kwanza mimi sikulenga sana kwenye kupikia gesi, nililenga sana kwenye kutoa kero. Lakini gesi nikasema nataka nione hivi gesi ya asili inaweza ikapika, lakini kweli inapika. Tumeunganishwa kwenye mtambo ule mwezi wa 8, mwezi wa 9 kwenye tarehe 8 tukaanza kutumia choo. Mwezi wa kwanza kwenye tarehe 11 tukaanza kutumia gesi. Na maana toka tuanze kutumia vyoo na kutumia gesi ni ndani ya miezi 4 tayari gesi ishakuwa tayari na tukaanza kupikia. Haijakatika bali inapungua, lakini haijakatika nisipike kabisa, haijawahi kutokea, ila inapungua.
Kwa kweli mapokezi ni mazuri na ni makubwa mno, kwa sababu hitaji limekuwa ni kubwa. Watu wengi wanataka waunganishiwe na mtambo kama huu wa kutengeneza gesi, kwa sababu ile gesi pia inatumika, lakini pia changamoto ya maji taka pia inakuwa imeondoka. Kwa hiyo kumekuwa na hitaji kubwa, kwa sababu mradi haujaanzia hapa, ulianzia ng'ambo ya pili, mtaa mwingine wa Mji Mpya. Kwa hiyo kule walizalisha demand ya huko, yaani huku nako wakataka nao pia waunganishiwe kama wale, na hata baada ya hawa kuna wengine nao wanahitaji. Kwa hiyo watu ni wengi sana wanaotaka Mradi kama huu, na sio kwa hapa tu, hata katika maeneo mengine. Eneo linalopita ni bomba ni dogo tu, ambayo ni ile PVC ambayo inapita pale, ambayo wenyewe pia kwa mfano kwa hapa kutokana na mradi huu wanajamii wenyewe waliweza kukava kwa kuweka zege kwa juu ili nini kulinda ule mradi usifanye nini, lile bomba lisiwe rahisi kubomoka. Kwa hiyo ni eneo dogo tu la kupita bomba labda na kuweka chemba. Kwa hiyo kila sehemu, yani ina maana kwamba likipita ni kisehemu kidogo. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba wawe wana kikundi, inakuwa rahisi kukubaliana kwamba hapa tutapitisha bomba, tunapitisha bomba nyumbani kwako, tunapitisha hapa. Lakini kama mtu ambaye sio mwana kikundi itakuwa kidogo ni changamoto, kwa sababu utakuta anasema lisipite bomba hapa kwangu. Kwa hiyo unajikuta kwamba tayari ana bloku wenzake, kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mara nyingi ni eneo ni dogo la kupitisha bomba, na wanajamii wenyewe kwa sababu walikuwa wanahitaji waliweza kutoa na maeneo yao.
Na hili ndilo eneo la mradi ambapo mitambo imeunganishwa na hapa juu ni sehemu kwa ajili ya wanachama kupumzika.
Chochea maendeleo, chochea. Chochea maendeleo, chochea.
Ni kwamba hapa chini kumetengenezwa kitu kama kimtungi hivi, ambacho ule mtungi kwanza kuna chemba, lakini pia kuna ule mtungi. Kwa hiyo chemba ile inakuwa inapokea uchafu, alafu unaingia katika ule mtungi. Ule mtungi sasa unatenganisha pale, kinyesi kitabaki kwa chini, alafu tena hapa katikati itakuwa kama vile maji, huku juu ile gesi inakuja juu, ambapo kuna bomba ambalo linatoa kwa nje, inaenda pale, kuna valve fulani ambayo kama vile sehemu ya kutolea hiyo gesi ambayo mnafikiri mtaiona baadaye, ambayo ikitoka hapo ndio inaenda huko kwenye nyumba. Lakini yale maji yakishakuwa treated, yani yakishatibiwa pale, yana mchakato wake na umeme ndani ya hiyo system huko chini, yanatoka yakiwa yako salama, yani yakiwa maji masafi, lakini ni salama, sio yale tuseme ni maji salama, yanaweza yakatoka huko nje na yakaenda bila kuwa na madhara yoyote, kwa sababu tuliyatoa pia yakapelekwa maabara kwenda kuangaliwa, yakawa hayana madhara. Kwa hiyo yanakupa ni ruhusa kwenda kuingia katika mfereji, yani mito hii mifereji ya maji ambayo inapeleka huko kwenye bahari. Kwa hiyo lile tope la chini baadaye linaweza likaja likatolewa ikaja kuwa kama mbolea. Kwa hiyo kuna kibomba huko chini tena kingine ambacho kitatumika kwenda kutoa. Yaani ina maana kwamba kuna wakati tena tunaweza ikafikia kipindi likasafishwa likatolewa ule nani gesi hivyo. Kwa hiyo ni system ambayo imetengenezwa, yani iko huko chini.
Hapa ndo kwenye mtungi wetu, na hapa ndipo gesi inapoanzia. Hapa ndipo gesi inapoanzia. Hapo inaruhusu gesi kwenda sehemu husika, yani jikoni. Na maana nikifunga hivi nimefunga gesi isiweze kuingia jikoni. Kwa hiyo hapa nafungua, naruhusu gesi ili iweze kutoka moja kwa moja mpaka jikoni. Tunakwenda sehemu husika jiko lilipo. Kama unavyoona hapa ndo kwenye jiko letu la gesi. Kwa hiyo hapa nafungua kuweza kufungua kuruhusu gesi itoke, na hapa nawasha kwenye jiko. Kama unavyoona gesi yetu inawaka tayari kwa kupikia. Kama unavyoona hapa gesi inasoma. Hii ni ya kusoma geji, ambayo ina maana gesi jinsi itakavyokuwa wingi na imepungua kiasi gani. Hii ni koki ambayo inaruhusu gesi kwenda jikoni, maana nikifunga hivi nazuia gesi isiweze kupita kwenye jiko. Kama unavyoona moto unavyowaka, napika vyakula vya aina vyote, mboga zote, napika kwa kutumia gesi ya asili na relax maisha. Hapa nasoma kwenye hii geji, na maana itakapofika 0 najua hapa gesi hakuna, imepungua, yani itawaka lakini sio moto ule ambao naweza nikaivisha chakula kwa mara moja. Na ni sababu gani ambazo unazosema gesi inapanda na kushuka? Labda sababu labda ni matumizi kutokana na lishe, kwa sababu gesi yetu si inatokana na kinyesi. Na maana lishe nayo itapokuwa ndogo au watumiaji utapokuwa hawaendi chooni kwa wingi, basi gesi nao inapungua. Kama nyakati za Ramadhani moto unakuwa sio mwingi, kwa sababu watu wengi wanakuwa wamefunga, kwa hiyo uendaji wa haja unakuwa sio Kama kawaida nyakati za kula mchana. Siku ambayo inaongezeka zaidi, labda jua likiwa kali sana, gesi nayo huwa inapanda kwa sababu naona joto la chini nalo linaongezeka. Kwa hiyo gesi nayo kidogo inakuwa iko juu. Kama unavyoona, hii ni mboga yangu naandaa kwa maandalizi ya mchana katika jiko letu la gesi ya asili. Huu ni mchunga. Ili kuua makali ya mchunga naweka na matembele kidogo. Unajua sisi Wazigua asili yetu mchunga. Kwa hiyo nikiweka na matembele kidogo nakuwa napunguza ukali.